Waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Singependa kusonga mbele kabla sijakumbusha zile hatua muhimu za kuzifanya wewe mdau wetu wa Fety Media ambaye pengine umekuwa na sisi toka Fety Media inaanza mpaka hapa ilipofikia, lakini hukubahatika kupata wasaa mzuri wa kusubscribe na kuturn on notification. So nikwambie huu ndo wakati sahihi wa wewe kufanya hivyo, kwa sababu huko mbele utakapoenda bila kusubscribe kunyuma lazima utasahau tu kwa hizo habari moto moto ambazo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Hakikisha ukisha subscribe na kutana on notification, una share links kwa marafiki ili nao wapate kujua kipi kinakuwa kinaendelea pande hizi hapa za Fety Media. As I told you, yako mengi ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Cha msingi kaa hapo, usibanduke, using'atuke. Kuna mengi makubwa kwa ajili yako siku hii ya leo. Umeona? Lakini pia nikumbushe kwa mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa pamoja na siasa, zote utakutana nazo hapa Fety Media. Wewe cha msingi ni kuendelea kung'ang'ana, kukaa na sisi sambamba kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. As you know, siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa kwa Afrika nzima kwa ujumla, especially kwenye upande fulani wa entertainment, upande wa burudani, upande wa music bwana. Siku ya jana ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya tuzo. Yaani jana ilikuwa ni usiku mkubwa ambao watu wengi walikuwa wameusubiri kwa hamu kubwa sana, na it was heshima kwetu kama Watanzania kuihost tuzo ya Trace Award, na hatimaye ikapata kwenda kufanyika pale visiwani Zanzibar. Wasanii wengi kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kutoka Nigeria tunakutana na Rema, tunakutana na Yemi Alade na wasanii wengine wengi wengi, kina Fally Ipupa, kina King Madi na wengine wengi walikuwa wamehudhuria siku hiyo ya jana pale katika visiwa vya Zanzibar huko. Ndipo tuzo ambazo zilikuwa zimefana na zilipokuwa zimefanyika huko. Kulikuwa na mengi sana ambao walijitokeza kwa siku ya jana. Yepi hawajitokeza, cha msingi kana mimi hapa A to Z upate kujua. Walikuwa wasanii wengi, performances zilikuwa nyingi, kila mtu alifanya kadri ya uwezo wake. Kuna watu ambao waliperform vizuri, kuna wengine walijitahidi, lakini kuna wengine walijaribu pia kufanya performance, lakini all in all walifanya vizuri, especially wasanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania walituwakilisha vilivyo kabisa. And kitu ambacho wengi walikuwa hawajakitegemea ni show ya mtu mzima, mzee Kikohozi, au namzungumzia Harmonize, CEO wa Konde Gang, I'm sorry na kuwa nachanganya changanya hapa. By the way ni CEO wa Konde Gang. Bana, performance yake ilikuwa ni kali sana, aliua kinoma noma, na that time ana perform tulikuwa tumeonyeshwa pia hata upande wa pili kwa wasanii wenzie ambao walikuwepo pale kama kina Diamond Platnumz, kina huyu msanii wa Nigeria namzungumzia Yemi Alade, na watu wengi walikuwa wameonekana kufurahishwa na performance yake, lakini sio performance tu, hata jinsi ya uchezaji ambao huwa amekuwa akiutumia katika stage tofauti tofauti. Pia ikumbuka alisha kufanya show moja ilikuwa pia ni Zanzibar huko, Mama Samia akaonekana kuvutiwa na staili ya Harmonize. So hiyo hiyo style pia ya uchezaji wake ikambeba pia kwa siku hiyo ya jana, akafurahisha watu, watu wakampongeza, ikiambatana na huyo aliyekuwa bosi wake anazungumzia Diamond Platnumz, pia naye alionyesha kupendezwa na kile kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya pale, na licha ya kwamba wawili hawa wanaonekana mpaka leo hawako vizuri, na licha ya mambo fulani fulani ambayo yanaendelea kwa mtandao, lakini when it come kwenye swala la kuperform au swala la Diamond kumpa sifa Harmonize, huwa hajinyimi kabisa, huwa anazungumza ukweli na anakuwa proud na Harmonize. Licha ya kwamba walipanda wasanii wengi sana kutoka Tanzania, tunaona kama Bibi Nandy, kina Jux na wasanii wengine tu wengi kutoka hapa nchini Tanzania katika hiyo stage, lakini Harmonize alikuwa ameua kinoma noma. But apart from Harmonize pia tumeona mwanadada Zuchu alipanda pamoja na bosi wake au mpenzi wake Diamond Platnumz, na watu wengi wakazidi kushangilia na kuona okay, kweli ile penzi ambalo lilikuwa liko hatihati basi limerudi. Lilikuwa liko hatiani kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilikuwa vimeendelea hapo kati. So baada ya wao wawili kupanda pamoja katika stage na kucheza, mwisho wa siku watu wameona ni kitu ambacho washasameheana au ni vitu fulani tu ambavyo vilikuwa kweli vimetengenezwa, kama Mwijaku alivyozungumza kwamba hawa watu lengo la kuleta haya ni kutaka kujipoteza harusi ya bibie Hamisa Mobetto on trend, lakini mwisho wa siku tumeona hicho kitu kinawezekana ni kweli kutokana na yale ambayo yanazidi kuendelea kwa sasa. So kitu kikubwa ambacho kimewashangaza watu wengi na kufurahishwa pia kwa watu wachache ni mtu mzima Diamond Onekana ku appreciate kile kitu ambacho alifanya Harmonize stejini na aliua kinoma noma. And kitu ambacho pia watu wana wish ni kwamba apate kuja kuona collab ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, licha ya kwamba kunaonekana kuna ugumu sana, lakini mwisho wa siku anakuambia likija kutokea collab kati ya watu wawili, basi itakuwa ni kitu kikubwa na kitakwenda viral sana, kwa sababu ukizungumzia Harmonize sasa hivi yuko katika level za kimataifa. Vivyo hivyo ndugu yetu Diamond Platnumz yeye alishatangulia, yuko mbele kabisa kwenye level za kimataifa. So when it's come kufanya collab moja, afu kiangalia watu wawili walikuwa watu wa karibu, na ukifuatilia rekodi ya ngoma ambazo walikuwa wamezifanya huko nyuma ni ngoma ambazo zilikuwa zinaenda, ngoma ambazo walikuwa wanaimba pamoja kama collab zilikuwa zinaenda na watu walikuwa wanazipokea kwa ukubwa, sio ndani ya nchi tu, lakini pia katika nchi za Afrika na nje ya Afrika pia walikuwa wanakubali hiyo combination. Bana, ni hiyo tu ambayo nikusogezea kwa siku hii ya leo kuhusiana na show kubwa ambayo imefanyika usiku wa jana huko visiwani Zanzibar, na ni swala zima la Trace Award. Ni hayo tu, tukutane katika next news. We love you so much. Mpaka muda mwingine, same place here here. Bye bye.